Kwa majina naitwa Edith Harold Kisama. Mimi ni mhandisi wa ndege. Nilianza safari yangu katika chuo cha Regional Aviation College miaka kadhaa iliyopita. Na nilivyohitimu mafunzo yangu katika Regional Aviation College, nilipata wasaa, fursa hiyo nilipata kazi katika kampuni moja ambayo ya kizalendo ni Precision Air. Wakati ule tulifanikiwa, wanafunzi wote tulipata kazi Precision Air. Lakini mimi ndoto zangu zote zilikuwa ni kwamba lazima nihudumie ndege za kimataifa. Hiyo ndo bahati nzuri nilipata kazi katika Swiss International Airline kama fundi wa ndege, ukisema ni mechanic, na tulikuwa tunahudumia ndege za Swiss International Airline yenyewe Swiss, tulikuwa tunahudumia pia ndege ya Emirates, tunahudumia ndege ya South Africa. Lakini katika jitihada zangu, najua ukishafikia katika international airline katika kampuni, unakuta makampuni mengine yanakuona, yanapokuona yana tend kukuongelesha na kukuchukua. So mimi nilichukuliwa na Direct Maintenance, na katika kuchukuliwa na Direct Maintenance nilifanya nao kazi, na Direct Maintenance walikuwa wanahudumia ndege za Qatar Airways. So walipokuwa wakihudumia Qatar Airways nilikaa nao zaidi ya miaka 3, ndipo pale walipokuwa wana uhaba, yani uhaba wa wahandisi wa ndege. Kwa hiyo walichukua jukumu la kwenda kunisomesha, kwa sababu wale mainjinia wote au wahandisi wa ndege wote ambao walikuwa wanakuja ni wanatoka nchi za nje. Kwa hiyo wote walikuwa ni wazungu wanatoka nchi za nje. Hakuna Mwafrika aliyekuwa anaweza ku sign, kudispatch ndege hizo kubwa. Kwa hiyo wote walikuwa wanatoka nje na walikuwa ni wana gharama kubwa sana. Kwa hiyo walituchukua wanafunzi kadhaa, walikuwa tunafanya pale kazi, lakini mimi nilikuwa ni mdada pekee, tukaenda kusoma hii B1 EASA license. Ninaposema B1, kuna B1, B2 EASA license. Hii ni leseni ya kimataifa ambayo inajulikana duniani nzima. Ili uweze kufanya kazi katika kimataifa, lazima uwe na hiyo leseni ya kimataifa ambayo inaitwa EASA license. Lakini ina category, ina B1 na B2. B1 ni wale mechanic ambao unahudumia maybe tairi la ndege ama unahudumia hydraulic. Lakini ukisema B2 ni wale watu wa umeme, umeme wa ndege. Kwa hiyo mimi nilienda kwenye kitengo kimoja kinaitwa B1. Kwa hiyo pale tulianza kwanza, unaanza na haya masomo ya modules. Hauwezi tu kwenda upesi ukapata kuwa mhandisi, lazima uanze na modules. Hizi modules ziko 17. Kwa hiyo unakuwa unazifanya polepole, lakini lazima uzifaulu zote na pass mark yake ni 75. Kwa hiyo wakati ule tulifanya na nilifaulu hizo modules. Lazima uwe upo kwenye shirika la ndege yoyote, unafanya kazi ndege ambayo inaruka na unaweza kuandika kile kitu ambacho umekifanyia kazi chini, ili unapoenda kufanya application ya hiyo leseni ya kimataifa wajue kwamba ulishawahi kufanya kazi kwenye ndege ambayo inaruka. Ili ujue ndege ufanyie kazi, hauwezi kusema eti kwamba leo utafanyia ndege nzima. Hapana. Kuna siku nyingine ndege ina matatizo, labda ina matatizo kwenye miguu, labda miguu unakuta labda ni ile hydraulic struts, ama ni tairi lenyewe imebust ambapo halina hewa. Yani kuna mambo mengi, unaona. Mambo mengi ya ndege wanakwambia iko 99.9%, yani ni kamilifu, kwa sababu kila kitu unachokifanyia lazima uende kwenye watu wengi wanasema ni Biblia ama staff, yani hiyo wanakwambia lazima uisome ndio uende ukaiguse uifanyie kazi. Kwa hiyo nilipomaliza kusomea A320, ndio pale waliponi announce kwamba ni mwanadada wa kwanza Tanzania nzima kupata EASA license B1.
Kwa hiyo wakati huo nilipokuwa mwanadada wa kwanza, nilikuwa nimefuzu, nimekuwa mhandisi wa ndege na nilikuwa tunahudumia Qatar Airways. Na baada ya hapo niliendelea kusoma, sikusema sikuishia katika tu hiyo Airbus, nilipata nikaenda kusomea Boeing 737. Kwa hiyo 737 na yenyewe ina series zake dash 600, 700, 800 and 900 NG. Na engine ambayo nilienda kuisomea ni CFM 56. Tu ukishapata hiyo EASA ni leseni ya duniani, kwa hiyo unaweza kuzunguka kwenye mashirika yoyote ukafanya kazi. Kwa hiyo wakati huo nilizunguka, niliweza kwanza, nilipata pia kazi na Avia 7 ambapo nilifungua station ya Zanzibar, nikafungua station ya hapa Dar es Salaam na Kilimanjaro. Kwa hiyo nilikuwa ni manager wa hizo station zote. Kwa hiyo tulikuwa tunahudumia Turkish Air na also tulikuwa tunahudumia Qatar Airways. Kuna changamoto nyingi sana ambazo mimi binafsi nimezipata. Kwanza, changamoto ya kwanza ni kwamba unapokuwa mwanamke katika field ya wanaume, lazima utajua kwamba kuna uzito, lazima ujitambulishe kwamba mimi ninaweza, ni zaidi ya kwenu nyie wanaume. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo lazima uzikubali kwamba lazima watakuonyesha kwamba wenyewe ndio ni field yao, wanasema it's a main field, lakini katika mwanamke lazima ufanye zaidi ya wale wanavyofikiria. Alafu pia unapozunguka duniani usidhani kwamba watu watakuona jinsi ulivyo. Kwanza mwanamke upo kwenye field ya aviation, pia ni Mwafrika. Unaona, Mwafrika, je, huyu Mwafrika na kweli ana elimu ile tunayoitaka sisi? Kwa hiyo unakuta ukikutana na wazungu wengi na nchi nyingine tofauti tofauti ambayo hawajui, hata ukimwambia umetoka labda anasema nimetoka Tanzania, wanakuambia Tanzania iko wapi? Hawajui hata Tanzania katika, anakuambia is that Africa? Yani wanauliza hata wanadhani Tanzania ni Africa. Okay, sasa wanasema Africa ni bara, lakini wanakuambia sasa ama is it Nigeria? You see, yani unajua kabisa huyu ni mtu ambaye haelewi kwamba haya mabara yamegawanyika katika kiasi ki nchi. Kwa hiyo unapata hali mgumu, wanajua kwamba wewe ni Mwafrika, huwezi hiyo kazi, lakini lazima ufanye kazi zaidi, mara tatu zaidi, ili uonyeshe kwamba wewe unaweza zaidi ya kwao. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Kuna wengine hata kuonyesha kazi kufanya, wengine hata kutaka ufanye nao kazi kwa sababu labda ya rangi yako ya mwili, unaona wewe kwamba wewe ni Mwafrika, hatutaki kufanya kazi na wewe. Unajua hizo changamoto ambazo utazipata ni nyingi.
Leseni yangu ya kimataifa ambayo ni B1 EASA license nilipata mwaka 2015 na ndio nilikuwa ni dada wa kwanza wa Kitanzania kupata leseni ya kitaifa. Katika mwaka 2015 mpaka mwaka 2025 ni mimi dada wa kwanza wa Tanzania kuleta tena hiyo leseni hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeleta leseni ya EASA na mafunzo ya EASA hapa Tanzania, nchini Tanzania, kupitia chuo cha NIT na kufanya mitihani nchini Tanzania. Kwa hiyo kulingana na hayo yote, sisi kama Aerolink Solution tumekuwa ni kampuni ambayo ni ya wazawa, tunaweza kuweza kuwaleta Watanzania waweze kufanya hii leseni wawe katika kiwango cha kimataifa. Katika Aerolink sisi tuna Mawingu Aviation Group kama mama kampuni, ambapo tuna lengo letu ni kubwa kuanzisha MRO, kuanzisha kitengo cha utengenezaji wa ndege. Hichi kitengo ambacho ndio kitakuwa kinashughulikia matengenezo ya ndege hapa nchini. Kwa hiyo tunapoenda kuwafundisha kama Aerolink, tunafundisha hawa Watanzania wapate EASA leseni hii ya kimataifa. Watakapopata hii leseni, tutaenda nao moja kwa moja, yani tuna hatua kwa hatua mpaka waje kuwa na endorsement kwenye leseni yao, na wakishapata Waweze kufanya kazi katika makampuni ya hapa nchini Tanzania. Na huyu mtu atakapopata leseni ya kimataifa, yeye mwenyewe atachagua aidha afanyie kwenye makampuni yetu ya Kitanzania hapa ambapo ni kwenye anga letu, ama aende nje akapate more experience na airudishe nchini kwetu ili tufaidike zaidi. Kwa hiyo hawa watu hatuwaachii hapa, ndio maana tuko Aerolink, tunaenda nao hatua kwa hatua mpaka waweze kupata ajira zao. Kwa hiyo sisi kama Aerolink tuna Mawingu Aviation ambapo tunafanya haya matengenezo, na haya matengenezo tupo katika mchakato pale Terminal 3 ili tuweze kupata space, ili tuweze kufungua kitengo kikubwa cha matengenezo ya ndege cha uzawa hapa hapa Tanzania ambapo tutahudumia ndege za kimataifa.